Baadhi ya askari hao ni wa kikosi kinachoitwa Duma au Gepar, wakituhumiwa mauaji, wizi, uporaji, uasi na kadhalika. Mugoli Alice Chivarara ni mkazi wa Chirato katika kijiji cha Kavumu, ameponyokea chupuchupu mauaji na sasa anashiriki kesi hii.
Mi napenda watutendee haki, babafunge kabisa juu habakuchagua ni baba ni mtoto ni mzee, shi bote balipitisha njia mwa surtout si ba mama tulipata shida sana.
Jumamosi, askari wenye silaha walipora maduka na masoko madogo madogo pia mjini Bukavu na kufyatua risasi hewani. Hali hii pia ilishuhudiwa katika kijiji cha Nyangezi Jumapili jioni, huku wakazi wengi wa vijiji tangu Katana hadi Mumosho wakitoa malalamiko hayo hayo. Justin Mulinda Ngabo ni msimamizi wa asasi za kiraia wilayani Kabare, anataka fidia kwa waathirika.
Hawa maaskari ni wa kutoshwa ndani ya raia, kwa kuwa kazi ambayo wanafanya ni kazi ya adui kabisa ya nchi, na waliopoteza waweze kuona tena namna ya kuishi.
Katika taarifa ya hivi karibuni, jeshi la Kongo limesema linasikitishwa na hali hiyo, likithibitisha kukamatwa kwa askari hao waliotoka vitani na waliofanya maovu hayo dhidi ya raia. Meja Nestor Mavudisa, msemaji wa eneo la tatu la ulinzi nchini Kongo, amesisitiza kuwa jeshi la Kongo halitavumilia askari wasio na nidhamu ambao wanachafua sura ya jeshi hilo. Awali, gavana wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi ametaka kwamba kesi hiyo ifanyike katika vijiji vile mlimofanyika mauaji, ila kutokana na sababu za kiusalama kesi hiyo imefanyika mjini Bukavu. William Basimike, Bukavu, RFI Kiswahili.